Habarini za mchana wana habari, karibuni sana na asanteni sana kwa kuitikia wito wetu. Kwa majina naitwa Jacqueline Kaboko, ni mkuu wa kitengo cha bidhaa The Network Company Limited, na dhumuni la kuwaita hapa siku ya leo tarehe 12 April mwaka 2022 ni kuhusu kampeni yetu mpya ya mchezo wa Tatu Mzuka ambayo tunaizindua rasmi siku ya leo, na kampeni hii imepewa jina la Kibabe Zaidi. Kwa nini tumeipa jina hilo? Ni kwa sababu ya dau ambalo linaenda kutoka kwenye kampeni hii kwa mwezi mzima ni zaidi ya milioni 200 kwenda kwa Watanzania ambao watakuwa wamebarikiwa au kubahatika na mchezo huu. Na ukiachana na kwamba tunaenda kutoa dau kubwa zaidi, kuna vitu vingi na vipya ambavyo Tatu Mzuka inaenda kuvifanya kwa kampeni hii nzima, na vitu hivyo vitakuwa vinawasaidia au kuboresha maisha ya Watanzania ambao wamekuwa nasi bega kwa bega tangu tulipofungua au kuanzisha mchezo huu mwaka 2017. Na nikianza kabisa na surprise yetu ya kwanza ni kumkaribisha rasmi mwanafamilia mpya kabisa kwenye familia yetu ya Tatu Mzuka, familia ya Mahela, familia ya mamilioni, na huyu si mwingine bali ni Hilary Daudi almaarufu kama Zembwela. Karibu sana.
Kwanza ni namshukuru Mwenyezi Mungu siku zote katika maisha nimekuwa nikimtanguliza Mungu mbele katika yale yaliyokuwa mazuri, japo wakati mwingine hata kwenye mabaya namshirikisha ili anijalie yasiyo mabaya zaidi. Ni furaha kwangu kwa maana ya kujiunga na Tatu Mzuka, moja kati ya vitu ambavyo nimekuwa nikiishi navyo kwa miaka mingi, kwa maana ya kuvifanya na sasa naviishi kama balozi. Natembea kifua mbele kama nimepigwa ngumi ya mgongo, nikijivuna kabisa. Kuna nyani anaitwa Jendaeka, unamjua?
Mm.
Ndio linakuwa kubwa lao.
Eh.
Sasa mimi natembea kama lile na nina furaha kwa sababu nawaona Watanzania katika namna nyingine ya kipekee kabisa. Mara kadhaa tumekuwa ama nimekuwa mimi binafsi nikikutana tu na watu wakilalamika, huyu analalamika kodi, huyu mume wake kamkimbia, huyu anaomba mtaji sijui 5,000 tu, huyu anaomba sijui Mwenyezi Mungu amsaidie, walau mimi nimsaidie. Sasa safari hii mimi nawasaidia kwa vitendo kupitia Tatu Mzuka. Kazi yako ni moja tu, kushiriki Tatu Mzuka. Kuna zaidi ya milioni 200 ameiongea hapa dada Jackie, na hii inaenda kubadilisha maisha kabisa ya Watanzania. Imekuwa ni fahari na mimi nina fahari sana kuona wapo Watanzania wanaoshiriki katika namna moja ama nyingine kama daraja ya kubadilisha maisha ya Watanzania wengine. Sasa nikukumbushe tu kwa upande wangu wakati naingia makubaliano na Tatu Mzuka, vipo vitu vingi sana ambavyo niliviangalia, na mojawapo ama bwana wamekuwa wakifanya sana tafiti na mimi nimekuwa nikishirikishwa katika tafiti zao mbalimbali, na hili linanifanya niwe na faraja sana na najivuna, najisikia wakati mwingine mpaka mimi ndio nijiite Tatu Mzuka, kumbe kampuni ya watu, mimi ni mwajiriwa tu katika upande huo wa kuwa balozi. Kwa nini najisikia kufanya hivyo? Wamekuwa wakifanya tafiti kadha kadha, na ugunduzi umekuwa ukiwaonyesha kwamba washindi wengi sana ambao wanashinda huwa wanaenda kuanzisha biashara na zile pesa kama mitaji, lakini wapo waliofanikiwa zaidi, na hawa ni wale ambao wanaamini katika ndoto zao, na namna pekee tu ya kusimamia ndoto yako ni wewe kusimama katika kile unachokiamini. Sasa kama unaamini ndoto yako ni kuja kuwa mfanyabiashara mkubwa, na tayari Tatu Mzuka wapo na wao wanatoa mitaji kwa wewe kushiriki tu, buku tu linaenda kupindua meza. Shilole alisemaje? Napindua meza kibabe.
Mm. Kibabe eh. Na hiyo inaitwa kibabe zaidi.
Na hii inaitwa kibabe zaidi.
Mm.
Sasa ni wakati wa wewe kama Mtanzania kuungana nami kama balozi. Ni mwanafamilia mpya kabisa, na mimi nasikia faraja kwa maana wapo Watanzania ambao wanatimiza malengo yao kupitia Tatu Mzuka, na wapo pia ambao wamefika pahala wanakuwa matajiri kwa mtaji mdogo tu wa pesa ndogo ambayo wameanzisha kushiriki kwenye Tatu Mzuka. Sasa kuna vitu kadhaa ambavyo mimi napenda mfahamu. Kuna wapo ambao wanaanzishaga biashara na kuna wapo ambao tayari wana biashara.
Lakini sasa na biashara, una chupa 4 za maji umezitawanya, nakwambia kwa kiduka chako, moja umeweka kaskazini, moja kusini, ili duka lionekane limejaa. Lakini Tatu Mzuka kupitia wengi ambao utafiti umefanyika walioshinda, maduka yanajaa mangi, nasubiri mpaka shelf inakaa upande namna hii. Yaani nasubiri mtu aseme sui idondoke.
Ndio.
Lakini sababu ni moja tu, kwa sababu pesa hizi zinazotolewa zinaenda kubadilisha maisha ya watu moja kwa moja. Mimi leo hii unajua zaidi ya milioni 50 zinatolewa eh? Hivi kwa mfano mimi kwenye milioni 50, mimi mnavyonijua Mswahili, haki ya Mungu, nimezaliwa mimi nyumbani chuma ya baskeli sijalikuta. Mimi ndo naita mapinduzi. Leo hii mimi niipate milioni 20. Na siku moja nimekuja hapa wakati naangalia angalia nikaona milioni 20 na yeye nikauliza hiyo anashinda watu, nikamwambia mtu anaichukua yote kwa shilingi ngapi? Anacheza kwa njia buku.
Tena kipindi hicho 500.
Sasa milioni 20 unipe mie, mimi Zembwela mie, balozi mie, ukinipa miaka yangu 5 kwenye milioni 20, ninakuja kubadilisha maisha ya familia yangu yote, yani kuanzia mjomba, shangazi, dada zangu, mama zangu, napindua meza vibaya mno.
Sasa hivi buku.
Kwa hiyo kama milioni 20 inaweza kafikia katika hatua hiyo ya kutolewa kwa mtu mmoja, wewe ni nani ambaye utakaa na kukaa mbali na kucheza Tatu Mzuka? Sasa nikwambie tu vitu kadhaa ambavyo wewe kama uvifahamu. Kwanza nilishakwambia ninayo furaha, lakini nakwambia kila siku ya Jumatano saa 3 usiku kupitia CLOUDS TV na kupitia ITV saa 3 usiku, yenyewe itakuwa Jumamosi. Tutakuwa na kitu cha kipekee sana. Tutakuletea Watanzania ambao Tatu Mzuka itabadilisha kabisa maisha yao kupitia ushindi wa kibabe zaidi. Na nikwambie kila wiki tutahakikisha milioni 50 inaenda kwenye mikono ya Watanzania. Kila wiki, naomba uzingatie, kila wiki zaidi ya milioni 50 inaenda kwenye mikono ya Watanzania. Mimi ni nani niache kuwa balozi kwa Watanzania wenzangu ambao wanaenda kupata pesa nyingi kiasi hiki, ambayo huwezi jua kuna kesho. Kuna watu walikuwa na heshima sana kwenye taifa hili kubwa tu, lakini maisha yakabadilika ghafla. Maisha ni kama gwaride, naweza kawa umekaa mbele afu anaongoza gwaride, mwendo kasi nyuma geuka, uliokuwa mbele ishakula kwako yule. Wa mbele ni yule kule. Sasa kama zitakuwa zinatolewa pesa kama hizi zaidi ya milioni 50 kila wiki, na mimi nikiwa mmoja kati ya wanaoshiriki kuwagaia Watanzania kutoka Tatu Mzuka, kwangu ni faraja kubwa sana, na nitamshangaa Mtanzania ambaye sasa itafika wakati awe anapita na kuomba omba badala ya kucheza Tatu Mzuka, pesa ziko bwelele.
Huu jamani ni mwendelezo wa mambo mazuri kutoka Tatu Mzuka. Kama mnavyojua, Tatu Mzuka kazi yake kubwa ni kuweka mambo sawa katika maisha ya Watanzania.
Naam.
Kwa miaka karibu mingi sana Watanzania wamekuwa wakinufaika au wakifaidika kupitia Tatu Mzuka. Kwa hiyo sasa hivi tena jambo zuri ambalo limekuja, sio kwamba tu dau kubwa mtu unaweza ukawaza jamani shilingi 1000 sio nini, lakini pia na pesa imeongezeka. Yaani unacheza kwa buku lakini hela unaoipata au ushindi unaopata umeongezeka. Kwa wiki inatoka shilingi milioni 50, ambapo kuna jackpot ya Jumatano sasa hivi, lakini pia kuna jackpot ya Jumamosi.
Jumamosi.
Jumatano kupitia CLOUDS TV saa 3 kamili kama kawaida, na Jumamosi ni kupitia ITV saa 3 kama kawaida. Kwa hiyo yani utaona yani mambo yameongezeka, pamoja na kwamba hela imeongezeka, lakini pia ushindi umeongezeka. Kwa hiyo unachotakiwa wewe ni kushiriki kucheza Tatu Mzuka, na uzuri ni kwamba kuna draw 4 ukiachia jackpot kubwa ya Jumatano na Jumamosi, lakini pia kuna ushindi wa kila baada ya dakika 5 ambapo mtu anaweza kashinda 200,000 sasa hivi, sio 100,000 tena, 200,000 mpaka milioni 6. Naona utanielewa.
Rudia.
Kila baada ya dakika 5.
Hicho kipengele cha kwako, lakini nakutaka radhi balozi. Rudia.
Kuna 200,000 unaweza ukashinda kila baada ya dakika 5 ukiwa unacheza Tatu Mzuka. 200,000 mpaka milioni 6, yani draw inachezeshwa. Kwa hiyo ukiwa unashiriki kucheza Tatu Mzuka unakuwa kwenye nafasi hiyo ya ushindi. Kwa hiyo huwezi kujua, unaweza ukawa unashiriki unashinda. Lakini pia vile vile kuna jackpot ya bure ambayo kila siku saa 2 usiku ambapo mtu anaweza akajishindia mpaka shilingi milioni 5.
Naam.
Yaani ukicheza tu Tatu Mzuka kuna jackpot ambayo itakuwa inachezeshwa usiku saa 2, milioni 5 inaweza ikawa ni ya kwako.
Kwa hiyo unachotakiwa kufanya yani kushiriki tu kucheza Tatu Mzuka. Dau limeongezeka, lakini na mihela pia imeongezeka.
Imeongezeka. Tena samahani Gea, nikuongezee tu hapo uliposema mtu anapata 200,000 mpaka milioni 6.
Mpaka milioni 6 kila baada ya dakika 5 Zembwela, masaa 24.
Mimi nimefanya research, wale wamama ambao wanatembea na beseni ndani lina matunda, miogo, wana kitu kinaitwa booster, sijui unakijua?
Matunda. Sikile wanafunga hivi kifurushi.
Kifurushi kile cha bando. Wale mtaji wao ni
Ufafanuzi, watu wanaingiaje ingiaje kwenye hizi draw za kushinda milioni 50? Kwa sababu tuna draw mbili, ina maana kama mtu utakuwa umecheza let's say leo Jumanne, utaingia kwenye draw ya Jumatano. Na atakayecheza kuanzia kesho Jumatano saa 3:01 atakuwa ameingia kwenye draw ya Jumamosi, ambapo pia milioni 50 itakuwa imetoka. Kwa kuanzia draw mbili, Jumatano na Jumamosi, ambapo watu wanaocheza kuanzia Jumamosi saa 3:01 mpaka Jumatano saa 2:59 wataingia kwenye draw ya Jumatano. Watakaocheza saa 3:01 Jumatano mpaka kufikia Jumamosi saa 2:59 watakuwa wameingia kwenye draw hiyo ya Jumamosi.